Bwana Malaika, siku ya leo mmecheza mchezo dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wenu huu, uwanja wa nyumbani katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, uwanja wa KMC, lakini tunaona mnapata matokeo kwa mbinde sana, lugha nyingine naweza kusema chupli chupli. Shida iko wapi?
Kwanza hakuna shida, lazima mfahamu hiyo ndio tafsiri ya mpira. Mpira ulivyo, haijalishi unacheza na nani, kila utakayokuwa unacheza naye, haijalishi mlemavu au sio mlemavu, ni lazima ucheze ili mradi upate matokeo. Kwa hiyo sio kila mchezo utakaocheza, kila timu utakayokutana nayo eti mtaweza kupata matokeo ambayo yao yanakusudia. Hapana. Huo ndio maana mpira wa miguu, kwamba leo JKT wamepambana kuhakikisha kwamba wanawazuia Simba wasipate alama tatu, lakini mwisho wa siku kila ambacho walichokipigania kimeshindikana. Ule msemo wetu ambao Simba ambao tumeuanzisha wanasema kwamba aishi mpaka ishe, sawa, ndio Simba Sports Club inaendelea na huu msemo. Na niwaambie tu, hii ndio Simba, neno aishi mpaka aishi au ubaya ubwela, na ndio huu kwamba Simba zikiongeza dakika tatu Simba hajapata matokeo, mjiandae kwa matokeo kwamba Simba anashinda. Tumeangalia, yani Simba dakika tatu zikiongezwa hajapata matokeo, tayari Simba anashinda. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa sasa hivi Tanzania hii, katika miongoni mwa timu ambayo inacheza soka kubwa ni Simba Sports Club, sio timu nyingine.
Kabisa kabisa.
Sio mwanzuri? Na haya matokeo ya leo niliyajua. Niliyajua kwa sababu ukifuatilia historia ya jamaa hawa JKT, sawa, wamecheza michezo huu mchezo wa 15, lakini wamecheza michezo 14, sawa, wameruhusu magoli 7 tu katika lango lao, na goli hili la Simba Sports Club ni goli la 8 na wako nafasi ya 8. Kwa ni miongoni mwa timu ambazo ni bora katika ulinzi kuanzia kipa mpaka wa beki zao na mpaka viungo wao, na nilikuwa wamefanikiwa. Timu nyingine inayofuata ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana nini? Kwamba JKT ni timu nzuri, wamepambana, wamezuia. Na mmeona waandishi habari kwamba kila wakati wamecheza kwa kufanyaje? Kwa kuzuia. Wamemzuia yule daktari aka yule Ngariba ili asiweze kufunga, na kwa wamefanikiwa. Lakini Ngariba aliwaambia kwamba hata mfanyaje lazima leo tutawatahili tu. Na ni kweli JKT wametawaliwa leo. Mimi ni wapi tumeona sawa. Ngariba siku zote haogopi mikojo. Yaani tafsiri Ngariba haogopi mikojo. Mkojo wote yeye kwake ni kama mafuta. Yote atakayeingia katika mbele yake lazima amkate. Kwa hiyo Ngariba amefanya shughuli yake na ni kweli Simba Sports Club ametoka na pointi 3.
Malaika, mkiwa katika uwanja wa KMC mlionekana kuwa kama mithili kwamba mmekata tamaa sana kwenye ule mchezo. Mlionekana mnahaa, mnaogopa, mnatetemeka kana kwamba mnakwenda kupoteza alama tatu, lakini mwisho wa siku Shomari Kapombe anawapatia penalti na Jean Charles Ahoua anafunga na mnachukua alama tatu. Hali ilikuwaje katika mchezo wakati ukiendelea mlipokuwa mjapata matokeo?
Na siku zote Simba ni timu kubwa. Sasa Simba inapofika dakika ya 90 bado hatujapata matokeo, ina maana lazima mashabiki wote lazima wapate mshangao kwa sababu hawajapata alama tatu. Haiwezekani tunacheza na JKT mpaka nafika dakika 90 Simba hatujashinda. Maana yake nini? Kwamba ni lazima mashabiki wote wapenzi wa soka washike tama, wanashangaa haya ni yepi? Yaani hichi kinachojiri ni nini? Sio mwadhuri? Kwa hiyo au mshangao wa Simba ambao umeufanya, lakini mimi niliwaambia mashabiki kwamba Malaika nimetua kwa ajili ya kuwashughulikia Yanga, na mechi hii Simba tunashinda. Niliwaambia mechi Simba tunashinda. Ilipofika dakika 93 Malaika nikapotea duniani. Sio mwadhuri? Malaika nikapotea. Nilipopotea inafika dakika ya 95 penalty tayari ishaingia. Narudi tu kwa au anachukua anaweka wa.
Haya, tusubiri kidogo hapo hapo nikuulize swali hili, nataka watazamaji wa Mnyasa Media na wengineo waweze kusikia nini ambacho mnataka kukifanya. Za chini chini tunaambiwa kwamba mnakimbia uwanja wa KMC, mnakimbilia kule kwa ndugu zenu kule Azam FC. Shida iko wapi?
Hatuwezi kukimbia. Hayo ni matakwa ya kila mwana Simba mshabiki au mpenzi, anaweza akazungumza kauli kama hiyo. Lakini Simba Sports Club hatuwezi kukimbia.
Wanasema mmelogwa hapa.
Hatujarogwa, hatujarogwa. Yaani Simba hatuwezi kulogwa. Aliyosema amerogwa ni yeye. Huyu ambaye amesema karogwa Simba, Simba haiwezi kulogwa, iko na malaika wa Simba. Yaani malaika wa Simba mpaka Simba ichukue kombe msimu huu, atake wasitake. Yaani Simba hii hakuna kuweza kutuzuia.
Kwa hiyo kabisa niwaambie Mnyasa Media. Mnyasa Media ni TV bora sana. Ni TV ambayo kwamba sasa hivi iko mjini. Ukihitaji kupata habari za Simba mzuri au za soka mzuri, njoo Mnyasa Media. Malaika wa Simba anasema hivi kwamba Simba uwanja KMC hatutoki. Hata waloge walogavyo, wakiloga malaika na nikiingia na vurugua kila kitu. Hata mechi kweli waliloga. Waliloga mechi ili Simba tutoe sare. Lakini malaika nikaona, nilivyoona malaika nikasema hapa lazima niende nikavurugue, na kweli nikavurua. Na nilikuwa mwisho wa siku Simba tukapata penalty, tukapata ushindi wa alama 3.
Naona uko na jamaa yako hapa, naye bila shaka naye anataka kuzungumza. Bwana,
Mimi ni mzee wa burudani, mimi ni mzee wa burudani. Labda tuseme limepigwa mpira batazali JKT tumewashenyeta, zikapigwa pasi hatari utamu akaupata. Simba tukashinda kwa halali, wafu tukawa kang'ata.
Mashallah.
Wamekula goli moja wapo hoitwa abani.
Chuabani.
Simba hatuna mchezo, hatucheki na wote, pia hatuna mawazo, kila gemuni kushinda.
Simba hiyo. Kila gemu.
Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo.
Asante, asante.
Kama pila baikoko tumelicheza uwanjani, zikapigwa pasi kiboko tukashinda kwa kiwani.
Uwanjani imechezwa soka.
Hii Simba ni kiboko haishindani na nyani.
Ala! Ni kweli, yani nyani yoyote atakakaa mbele anapigwa.
Kama kweli mwana Simba piga makofi kidogo.
Imekwisha hiyo.
Yani utamu asali Simba yetu imewini. Kinachofuata hatari kwa timu zote nchini.
Asante.
Ushindi kwetu ugali kujishibisha mwilini. Kama usiposhituka Simba itakushitua.
Mzuri, mzuri sana. Mzuri.
naona umeimba kwa mithili ya kufurahisha na wewe mwenyewe ukiwa unafurahi.
Asante, asante.
Kwanza nini kimetokea humu ndani mpaka unatabasamu namna hii?
Nimefurahi sana kwa sababu unajua kufunga goli dakika za mwisho unapata pointi 3, kwa maana ya kwamba unaenda kuwa kileleni zaidi. Hiyo lazima upate furaha kwa sababu ingawa hii game tungetoka sare tu, basi ina maana wapinzani wetu Dar es Salaam Young Africans walikuwa na nafasi kubwa sana ya kutufuatilia hapo nyuma. Kwa hiyo kama tumeshinda goli moja na tumepata pointi 3, lazima nifurahi kwa sababu ni mwana Simba.
Bwana, vipi mechi umeionaje leo?
Ila leo nilikuwa na joto. Mechi nzuri, mechi nzuri, ila tumeshinda kwa penalti. Una D ngapi? Una D mbili. Kuna vitu vingine natakiwa tuviongee kwa kodi ili walimwengu wasisikie.
Haya, toa kodi tusikie.
Kabisa.
Bwana ndugu yetu anabidi tumrudishe kwenye maombi tena ili aweze kufunga, kwa sababu dakika 90 zinaisha hajapata goli. Hiyo ni mbaya. Au unaongea uongo?
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Ateba, wewe unazungumzia Ateba, si ndio hivyo? Ateba anatakiwa arudi tena kwenye maombi, akaombewe tena, na mastrika wengine turudishe kwenye maombi wakaombewe tena, la sivyo itakuwa balaa. Balaa kwa sababu tunakosa magoli mengi, tunashinda kwa penalty. Ni hatari, ni hatari.
Kabisa kabisa.
Tunajaribu kumpa nafasi na ndugu yetu aweze kusema wale hawana kitu. Hizi goli za penalty ifike wakati zipungue sasa.
Kabisa.
Binafsi naona kama zinaanza kunichosha.
Kwa hiyo wana Simba mnaanza kuweka wasiwasi na Lionel Christian Ateba.
Mimi nazungumza wana Simba wote, ni mimi. Kama mimi jicho langu liko tofauti na wenzangu sawa, lakini Ateba inabidi kwenye kikosi cha kwanza bado. Bado. Yule inabidi tumwanzishe hata dakika 80 70 ili aone nini wenzake mastrika wenzao wanakifanya. Na sababu sisi tunataka goli dakika za mwanzoni mwanzoni mpaka kama kusema kuna dakika ya 45 hivi tuna goli 3 2 4, lakini why Ateba afungi na tunamtegemea? Mimi binafsi kona kona spendi, mimi sipendi kona kona. Leo kakosa magoli ya wazi mengi. Kapiga kolbati kile kakosa. Yeye na goli goli ukakosa. Kapiga kichwa kipaka iona.
Ina maana unataka kuniambia yaliyomtokea Dube ndio anaanza kumtokea Lionel Christian Ateba?
Dube na Ateba, Dube ni Ateba aliyochangamka na Ateba ni Dube aliyochangamka. Hawa ndugu, hawa familia. Kwa hiyo naona kama ni mastrika ambao labda wanataka watu wa kuwatengenezea. Ateba ana nguvu, afu ana kimo. Afu Ateba nilivyokuwa namuona kwenye timu yake, so huyu nimemuona. Labda inawezekana mlogo aliologwa umekubali kweli kweli. Sababu naona kabisa sielewi, kwa sababu Simba ni kubwa bwana. Simba sio kushinda kwa penalty.
Alafu Simba sio ile ya kukubali kuwekewa ukuta na JKT. Alafu Simba inatakiwa ina mipango. Umeona?
Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru bwana.